Mtazamaji wa Breez Online TV, karibu sana katika sehemu nyingine ya kuendelea kufahamishana yale yanayoendelea kujiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini hii leo nikikuletea taarifa ambayo imechapishwa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, Mhashamu Gervas John Mwakiswabila Nyaisonga, ambaye huyu ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania. Taarifa hii inazungumza kuhusiana na ugonjwa wa korona hapa nchini Tanzania. Barua hii imeelekezwa ikiandikwa Mwadhama, mpeleko wa Baba Mtakatifu, maaskofu wakuu, maaskofu, maaskofu wastaafu. Tahadhari juu ya maambukizi mapya ya virusi vya korona na ugonjwa wa uviko 19, yani COVID-19. Ninayo heshima kuandikia barua hii yenye somo la hapo juu. Tangu mwaka 2020 tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha tunazuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya hatua hizo zilikuwa ni kufanya sala, kuzingatia ushauri wa kitaalamu unaotaka tunawe mikono kila wakati, tutumie vitakasa mikono, tuzingatie kanuni za afya katika kukohoa au kupiga chafya na kuepuka kusogeleana, kugusana na kusongamana. Kwa mwaka jana nchi yetu ilifanikiwa katika mapambano haya dhidi ya korona. Visa na maambukizi ya korona vilipungua na baadaye tukaamini tumeishinda. Bila shaka mafanikio hayo yalitokana na tumaini letu la dhati kwa Mwenyezi Mungu, heshima yetu na miongozo ya kitaalamu na kujali kwetu. Tunamshukuru Mungu na wote waliotusaidia. Mwaka huu, yani akizungumzia mwaka 2020, kuna wimbi jipya la maambukizi ya korona. Nchi kadhaa zimethibitisha kwamba zinapitia kwenye kipindi kigumu cha kuenea kwa korona na kutokea kwa vifo vya watu. Nchi yetu sio kisiwa. Hatuna budi kuzingatia hekima ya wahenga isemayo kuwa mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Hatuna budi kujihami, kuchukua tahadhari na kumlilia Mwenyezi Mungu kwa nguvu zaidi ili janga hili lisitukumbe. Kwa uhalisia huo, tusiache kuwashauri, kuwahimiza na kuongoza taifa la Mungu katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Tuhimize mapambano dhidi ya virusi vya korona kwa kutumia silaha zote za kiroho, kimwili, kisayansi na kijamii. Tusikome kuhimiza sala, kuepuka kugusana, kunawa na kujitakasa kila wakati, kuchukua hatua tuonapo dalili za ugonjwa na kuepuka misongamano hatarishi. Ninamwomba Mungu atulinde na kutuwezesha tubaki salama katika vita hii dhidi ya janga la kiafya. Mwenyezi Mungu atubariki. Katika utume ni Gervas John Mwakiswabila Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, akiwa ametilia saini yake hapo. Kumbe basi ni taarifa ambayo Breez Online TV tumesema tukusogezee siku hii ya leo, na tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo basi mababa zetu wa kiroho wanatuhimiza tuendelee kuchukua tahadhari. Kukuletea taarifa hii mimi naitwa Isaac Mziwanda, panapo majaliwa tukutane wakati mwingine, lakini usiache kusubscribe channel yetu kisha bonyeza alama ya kengele kujihakikishia kwamba unapata taarifa mbalimbali ambazo zinakuja kupitia channel hii. Asante na kwaheri kwa leo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.